Katika juhudi za kuendeleza haiba ya kihistoria na kuvutia watalii, Mamlaka ya Uhifadhi na Uendeshaji wa Mji Mkongwe imeanzisha kampeni kabambe ya kuhamasisha usafi na nidhamu ya mazingira miongoni mwa wakazi wa eneo hilo maarufu duniani. Kupitia ziara maalum zilizofanywa na viongozi wa mamlaka hiyo kwa kushirikiana na watendaji wa mazingira, maeneo mbalimbali ya Mji Mkongwe yalikaguliwa kwa lengo la kuhimiza ushiriki wa wananchi katika kudumisha usafi wa maeneo hayo. Viongozi hao walizungumza na wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira si tu kwa ajili ya afya ya jamii bali pia kwa kulinda hadhi ya mji huo kama urithi wa dunia uliosajiliwa na UNESCO.
Sasa hivi tuko katika harakati la zoezi la kuhakikisha huu mji wetu unakuwa safi, ukizingatia mji wetu ni mji wa hifadhi, ni mji wa utalii, tuko UNESCO. Ushafahamu eh? Sasa hapa mimi nilikuja kama wiki 2 nyuma, mwisho juzi nilikuja jana nikakuta gari hapa. Inavyosemekana ile gari inakaa muda mrefu, na inapokaa muda mrefu chini, na ukitizama si unaona chini kuna taka zinaingia huko. Wafagiaji wetu kawaida huwa wanafagia, lakini wakifika hapa wanastaka, hawezi kufagia. Kwa nini? Kuna gari. Sasa mawili, aidha gari yako hapa usipaki ili upishe zoezi na lengo ambalo tumeliazimia la kuweka mji wetu safi. Vinginevyo, kabla hujaondosha gari yako, tunaomba uimove, then hapo ukafanye usafi, alafu ndio uondoke. Lakini kama sasa unaona umeondosha gari, angalia ile hali pale ilivyo.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Mji Mkongwe walionyesha kufurahishwa kwa juhudi hizo. Wameipongeza mamlaka kwa kuwashirikisha moja kwa moja na kuahidi kuendelea kushiriki katika shughuli za usafi wa pamoja.
Kuhusu swala la wito, elimu bado inatakiwa kuwe na mfanye publicities ya matangazo mbalimbali na mtoe elimu kuhusiana na jamii katika kuchukua jitihada mbalimbali zinazohusiana na masuala ya usafi. Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mitaa, naweza nikasema kuna njia fulani ndani ya Mji Mkongwe ni za biashara na kuna njia nyingine ni za kawaida tu za watu wanapita. Sasa zitazamwe hizi vitu kama hivyo viangaliwe vizuri, alafu na baadaye watu waelimishwe kuhusiana na swala la usafi, lina umuhimu gani usafi katika hii mamlaka ya hifadhi ya Mji Mkongwe.
Napenda kuwapongeza sana kamati ya Mji Mkongwe kwa kazi kubwa anayoifanya katika shughuli za usafi ambao unaendelea katika Mji Mkongwe. Mpaka sasa hivi hali ni nzuri, inafurahisha, na tunapenda waongeze juhudi katika jukumu la kusimamia usafi katika maeneo ya Mji Mkongwe, katika kuuenzi Mji Mkongwe. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tufate yale maelezo ambayo tunapewa na viongozi wetu. Kwa hakika viongozi wetu hawatutakii mabaya, ni moja kati ya kuboresha mji wetu. Usafi ni muhimu kwa sababu hata dini yetu ya Kiislamu imehimiza usafi. Kwa hiyo usafi ni muhimu, tusiukatae, tufate maelekezo na tujitahidi katika kudumisha usafi ambao utatufaa sisi wenyewe wakazi pamoja na wageni wetu wanaoingia Zanzibar.
الله يبارك فيك رئيس دولة زنجبار، الله يبارك فيك رئيس دولة زنجبار، الله يبارك فيك وزارة هناك ودعمك، وزارة من بيت قديم، كيف يسوي لي نظيف من داخل بيت قديم، الحين زنجبار أمور طيبة، وحتى هذا الشباب موجود معك، هذا الشباب اشتحل، الله يبارك فيك هذا وزارة، الله يبارك فيك هذا وزارة معك، ودوروا شوية من داخل بيت قديم شباب.
Kwa hiyo ninawapa pongezi sana Mji Mkongwe, waendelee na shughuli hii na wazidi zaidi kutuendelezea, kutuwekea mji wetu mkongwe katika hali ya usafi, kwa sababu hivi ikiwa itatendeka basi wageni watafurahi na wananchi wenyewe tutafurahi.
Kuhusu mazingira nashukuru sana, alhamdulillah. Kipindi cha sasa naona changing imekuwa kubwa sana, tofauti na kipande tofauti na nyuma. Yani alhamdulillah tunashukuru Mji Mkongwe anajitahidi, rais amejitahidi, Mungu amweke, alhamdulillah. Kwa usafi tu si haba, tunashukuru sana, tofauti na kipindi cha nyuma kilichopita.
Wallahi serikali tunataka izidi kudumisha Mji Mkongwe kwa sababu kwanza tunapata wageni wengi sana, ili mji wetu utapata kuzungumzwa nje. Kama ukenda Zanzibar kusafi, hakuna uchafu uchafu, tunatembea kwa usalama. Kwa hiyo tunaomba serikali izidishe hata na ulinzi mambo kama haya, kuangalia watu vipi usafi unaendelea.
Hiyo tunaambia serikali wazidishe juhudi na sisi wananchi tutawasaidia.
Kwa ujumla, kampeni hii ni mfumo mzuri wa ushirikiano kati ya mamlaka na wananchi katika kuimarisha mazingira bora ya kuishi. Ni hatua chanya kuelekea kujenga jamii inayothamini usafi, utulivu na hadhi ya maeneo ya kihistoria. Jamii safi hujenga kizazi chenye afya, heshima na maendeleo. Twende pamoja tuijenge Zanzibar safi, salama na yenye kuvutia. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Jabir Ridhiwan.